Kuaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi. Mange Kimambi bana amekuja kueleza kuhusiana na gari ya Hamisa Mobetto. Mange Kimambi naye ameweza kuiposti video ambayo aliposti Hamisa mwana wa Mobetto, lakini ninahisi unaendelea kuitazama hapo hiyo video ambayo Mange wa Kimambi ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa baada ya kuposti moja ya video hiyo, akaja akaandika caption moja ndefu sana akimwagia sifa nyingi sana mrembo huyu Hamisa Mobetto. Alikuja akasema kwamba Mama Dangote, Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Esma Dangote, mganga wenu ni muongo, anawalia hela. Oh, unaambiwa mganga wa familia ya Diamond Platnumz ni muongo, anawalia pesa zao bure tu. Hakuishia hapo, akasema kwamba by the way, fanya kuswipu uone mwanamke klaski kabeba begi yenye odi iko klaski. Mnalavu Zari na wengine take note. Hawa wazee wa fake fake, kwa sababu kati ya watu ambao wanaambiwa wanavaa vitu fake fake, yani wanabeba mikoba fake. Zari the Boss Lady aishatajwa sana na Mange Kimambi, lakini Munalavu na watu wengine na wao wanatajwa sana na Mange Kimambi kuhusiana na kubeba vitu fake. Unaambiwa Hamisa Mobetto amebeba kitu OG. Kama unatazama mkoba huu ambao ameubeba hapo, unaambiwa huo mkoba ni OG, sio zile feki za kina Zarina na kina Munalavu jamani. Lakini hakuishia hapo, akaja akaendelea akasema kwamba na hii Range Rover imenichukiza sana. Nimeiona ni gari moja nzuri sana dadeki. Oh, lakini akaendelea kwa kusema kwamba ila hili gari ya Range Rover imenichukiza, imenitoka. Yani hii gari hata nipewe bure siendeshi, imekuwa kama uniform za shule jamani. Unaambiwa hii gari hata apewe bure hawezi kuendesha kwa sababu imekuwa kama uniform za shule, kila mmoja analo, kila mmoja anasema Range, huyu Range, huyu Range. Kwa hiyo anaona kama vile uniform za shule, anakwambia hata apewe bure hawezi kuendesha. Leo kwa kusema kwamba I wish hapo Misa angetoka na kitu cha G-Wagon, kama kile cha Mange, kama kile cha Zari the Boss, kile cheusi, Dadeki angekuwa ameua sana. Yaani kwa hili tangazo la kupanda private jet ilibidi aingie kwenye G-Wagon, ila Range sasa hivi haimshtui mtu tena. Unaambiwa Range sasa hivi haimshtui mtu tena, angepanda G-Wagon, mmoja ya gari ambayo anaimiliki Zari the Boss Lady. Kiendelea kwa kusema kwamba by the way, hii Range ya Misa ni tofauti kabisa na zile za kina Lokole, kina Esma Platnumz, kina Harmonize, kina Kajala na wabeni wote wa mjini. Vile ni vivagoni tu, ila hii ni Range, vile ni vilenji njaa, yani ni vilenji mtoto, yani ni vilenji mtoto. Hii ya Misa ndo Range yenyewe sasa hivi. Ila mimi I think nikiona tu hiyo nembo ya Range Rover hapo mbele najikuta na nuna. Anakwambia akiona hiyo nembo tu ya Range Rover anajikuta amenuna. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi, akamalizia kwa emoji za kucheka. Amecheka kinomanoma, anakwambia akiona tu Range, nembo ya Range hapo mbele amenuna. Ameandika moja ya ujumbe mrefu sana Mange Kimambi kuhusiana na hii Range ya Hamisa Mobetto. Mganga wa Mama Dangote, mganga wa Diamond Platnumz, Esma Dangote, unaambiwa mganga wenu anawadanganya, anawalia pesa tu. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana. Wadau mbalimbali wameandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Hamisa ukurasa huu wa Mange Kimambi baada tu ya kuposti moja ujumbe huo na video hiyo ambayo ulikuwa unaitazama hapo. Huyu hapa naye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mganga unakuta anasikiliza mashamsham, Lakini hapa akaja akasema kwamba vinavyoumia ni viungo vya uzazi. Mange Kimambi akamjibu akasema acha viumie tu kama vinaleta raha kama hizi, wengine viungo vyao vya siri vinaumia kwa buku teni tu. Lakini huyo hapa akasema kwamba afu anaishi nyumba ya kupanga, kuna siku atawapa surprise mpaka mfe, anajenga huyo jamani. Lakini huyo hapa akaja akasema kwamba ngoja, I think nimechukia hiyo brand inaitwa Range Rover kwa sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba lo, ni duka la bei rahisi Cape Town. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulivyompigia debe alipooza kutuletea kelele eti anaimba sijui unaishi wapi jamani. Lakini Twiga ni moja tu Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani hawa wenzetu wanatoaga wapi wanaume wa kuwahonga magari au mganga wao ni nani? Yaani Rick Ross anahonga nyie, unaambiwa Rick wa Ross anahonga kinomanoma. Maoni ni mengi sana, na wewe naweza nikakusihi uandike maoni yako hapo chini, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.